Bwana Yesu apewe sifa. Nawasalimia kupitia jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Namshukuru Mungu kwa neema aliyoiachilia kunipa kibali cha kuweza kuzungumza na wewe wakati huu ukiwa umekaa kwenye gari yako, uko nyumbani, uko mahali popote, unatazama mitandao ya kijamii, Facebook, WhatsApp, YouTube. Leo nataka nizungumze na wewe kwa habari ya neno la Mungu. Anasema kwamba nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari sana. Watu watakuwa wenye kujitenga na imani zao, imani ambazo Mungu alikuwa ameziandaa kwa ajili ya maisha yao. Lakini leo tunakwenda kutazama jambo ambalo ni la msingi kwa mwamini ama Mkristo mwenye safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo tutaenda kuangalia mambo kadha wa kadha ambayo Bwana Yesu aliachia kanisa ama aliniachia mimi mwamini au wewe Mkristo mwenye safari ya kwenda mbinguni. Liko jambo Mungu alilikusudia. Na kabla sijaendelea, labda nijitambulishe. Kwa majina yangu ninaitwa Elia Mtishi Bipanja. Namshukuru Mungu kwa kunipa neema kwa ajili ya kuzungumza na wewe habari njema. Lakini leo tutakuwa na habari ambayo inasema kwamba sisi ni mbegu njema. Kila aliyeokolewa, aliyefanyikwa patanisho na Mungu ni mbegu njema. Pale mtu anapoacha maisha ya dhambi, anapookolewa, akasikia neema ya Kristo ikihubiriwa, akasikia habari njema za Yesu zinahubiriwa, akaamini, akatubu, akaokoka, hapo anafanyika mbegu njema. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Basi leo tutakwenda kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 24. Biblia inaniambia kwamba, Biblia inasema kwamba akawatolea mfano, nitarudia. Biblia inasema akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Kwamba anatoa mfano, huyu ni Yesu alikuwa akiwatolea mfano wanafunzi wake, akasema, akawatolea mifano mingi akisema, ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Kumbe ufalme wa Mungu unafanana na mtu anayepanda mbegu katika konde lake. Mbegu ni ulimwengu, na mpanzi alikuwa ni Yesu mwenyewe aliyelipanda lile neno likakaa ndani ya mtu. Neno ni mbegu. Mahali pengine ukisema, anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Ina maana neno la Mungu ni mbegu njema ndani ya maisha ya mtu. Pale anapolisikia na kulikubali, anafanyika mbegu njema, anafanyika mbegu njema kwa sababu neno la Mungu limeingia ndani yake. Ndio maana anasema, kuna mahali ukisoma kwenye hii Biblia anasema ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Kwa nini ya kale yamepita? Kwa sababu mtu anapoamini kuwa Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akakubali, akatubu, akageuka yale matendo mabaya aliyokuwa akiyafanya, yale maisha ya dhambi aliyokuwa akiyaishi, akageuka, akaanza kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, inakuwa ni mbegu njema. Inakuwa ni mbegu njema. Haleluya! Mbegu njema inayozaa matunda, inayozaa matunda ya kudumu, inayokaa katika hali ya utakatifu, inayokaa katika hali ya kumcha Mungu. Hiyo ni mifano Yesu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake ili wapate kuelewa kwamba ufalme wa mbinguni unafanana na mpanzi anayepanda mbegu katika konde lake. Ukiendelea kusoma ule mstari wa 25 anasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Anasema hivi, hapa ndipo penye tahadhari, hapa ndipo penye shida, Hapa ndipo panaposumbua watu wengi. Hapa ndipo panaposumbua makanisa au wachungaji wanahangaika na kanisa kwa sababu ya mahali hapa. Ni kweli Mungu alipanda mbegu njema, ni kweli Mungu aliweka neno ndani yake jema, lakini walipolala akaja adui akapanda magugu katikati ya ngano. Akaja adui akapanda magugu, akaja adui akatoa lile neno ambalo Mungu ameweka. Ndio maana imani potofu zimekuwa nyingi. Anasema jihadharini nao manabii wa uongo. Manabii wa uongo maana yake Mungu aliweka mbegu njema, baadaye akaja adui akapanda kitu kigeni, akapanda magugu, akapanda uharibifu. Sasa wengi wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa ya neno la Mungu, kwa sababu ya kukosa ufahamu. Ndio maana anasema, anawatolea mfano wanafunzi kwamba Mungu alipanda mbegu njema ndani yetu, na kama alipanda mbegu ndani yetu, anaposema walipolala akaja adui akapanda magugu, ina maana kwamba Mkristo aliyeokoka ama mtu mwenye safari ya kwenda mbinguni, akingojea, akiishi maisha ya utakatifu, akiishi maisha ya kumpendeza Mungu, si wakati wa kulala. Maana pale tunapolala adui huja kupanda mbegu. Watu wamelala, watu wamekuwa wavivu wa kuto kusoma neno la Mungu, maombi hakuna. Sasa tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Hayo ni maneno ya Paulo, anasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu wa namna hii? Tumechukulia jambo la wokovu la Ukristo ni jambo la kawaida, ni jambo la kawaida. Wako watumishi wameingia kwa siri, shetani amekwisha kupanda magugu ndani yao, wanapotosha watu. Sasa ili kanisa ama mtu aweze kuwa salama, ni lazima awe ni mtu mwenye kukesha, awe ni mtu mwenye kukesha. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Tunaona kwamba adui huja hupanda magugu, wakati huo watu wamekuwa wamelala. Lakini ule mstari wa 36 anasema, kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, ambaye ni Yesu Kristo aliyetununua kwa damu ya kondoo. Lakini anaendelea kusema ule mstari wa 38, na lile konde ni ulimwengu, na zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yule magugu ni mwana wa yule mwovu. Oh, haleluya. Anasema zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Haleluya. Sasa wengi tumeshindwa kutofautisha. Kuna watumishi walioitwa na Mungu ni mbegu njema, ndio wale wanaozihubiri habari njema za Yesu Kristo. Wanahubiri watu kuacha dhambi, wanahubiri watu kuacha maovu, wanahubiri watu waishi maisha matakatifu. Lakini wale zile mbegu, magugu yaliyopandwa katikati ya mbegu, ni wale watu wa yule mwovu waliojaa hila, wanaotumia neno la Mungu vibaya, wanaotumia mafundisho ya neno la Mungu vibaya. Wamekuwa wakihubiri habari za baraka. Baraka ni kubarikiwa. Hawahubiri juu ya dhambi. Wanachoangalia wao ni mafanikio yao binafsi. Hao ndio magugu yanayosemwa. Si kila alitajaye jina la Bwana ameitwa na Yesu. Wengine wamejiingiza kwa siri. Neno linasema kwamba wengine wamejiingiza kwa siri. Wao ni kama kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wenye njaa kali, ambao adui amewaweka kwa ajili ya kulisumbua kanisa.
Safari ya mbinguni sio lele mama. Safari ya mbinguni inahitaji watu waliojidhabiti. Ndio maana anasema kwamba ile njia iendayo ni njia nyembamba, imesongwa sana na waiendeao ni wachache, lakini ile njia pana ni ile njia ambayo wanaiendea wengi. Ni kwa sababu walipolala, walipojisahau, adui akaanza kupanda magugu ndani yao. Adui akaanza kupanda magugu ndani yao. Lakini mpendwa, leo ninalo jambo nataka kuzungumza na wewe. Usifikiri kila mtu ama usiwaze kwamba kila mtu anayeingia ndani ya kanisa, kila mtu anayehubiri habari njema, kila mwalimu anayefundisha ni wa Mungu. Wengine ni magugu ndani ya shamba. Wengine ni magugu ndani ya kanisa, wengine ni magugu kwenye madhehebu yao, wengine ni magugu kwenye huduma zao. Sasa wewe uliyesimama, wanafunzi wakataka kujua, wakasema, Yesu, tupe maana ya ile mifano uliyoitoa. Ndio maana nawaeleza kwamba zile mbegu njema ni wana wa ufalme, lakini yale magugu ni wana wa yule mwovu Ibilisi, Shetani. Kwa kuna watu wamesimama kama maajenti, wengine kazi yao ni kusema watu tu. Sio yeye ni gugu huyo, sio yeye ni mbegu imepandwa, mbegu mbaya ambayo ni magugu. Ni magugu yamepanda, kazi yake ni kuisonga hii mbegu njema. Lakini leo nataka nikwambie mpendwa wangu ambaye mwenye safari ya kwenda mbinguni, usiogope maneno ya magugu, usiogope vitisho vya magugu, usiogope maneno ya watu wanaopotosha neno la Mungu. Hebu jiulize swali rahisi. Jiulize swali rahisi. Biblia inasema kwamba tutawatambua kwa matendo yao. Tutawatambua kwa matendo yao. Maana yake anasema kwamba kila aliyeamini kuwa Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha amekwisha kushinda ulimwengu. Sasa mtu ni mtumishi wa Mungu, ameokoka, lakini bado maisha, matendo yake hayampendezi Mungu, hayamlingani Mungu. Kuwaza na kufikiri kwake hakumpendezi Mungu, hakumlingani Mungu. Mbingu ya wapi? Hawa ni manabii wa uongo. Ili tuweze kuzijua nyakati, ni lazima tusome neno la Mungu. Tena tusisome kama magazeti. Tumruhusu Roho Mtakatifu atutafsirie maandiko inavyotakiwa. Tumruhusu Mungu Roho Mtakatifu atufunulie, tuishi kwenye mapenzi ya Mungu. Hiyo ndio kweli ya Mungu. Sio kwamba ubarikiwe alafu bado na maisha ya dhambi. Sio kwamba Mungu anabariki mahali ambapo hukufanya kazi. Mungu anatazama, je, huyu nikimpa baraka, hizi baraka zitaleta faida kwangu? Akishatazama hakuna uwezi kukubariki. Shetani alikwisha kunyang'anya, sasa ni wakati wa kuvirudisha alivyovinyang'anya kwetu. Haleluya. Kwa hiyo leo nakwambia, kama wewe ni mbegu njema, kama wewe ni mbegu njema, mwana wa ufalme, ni lazima ujihadhari na magugu, ni lazima ujihadhari na adui, ni lazima ujihadhari na wale ambao adui amewatumia. Anawatumia kwa ajili ya kupotosha kweli ya Mungu, anawatumia kwa ajili ya kuharibu ufalme wa Mungu. Lakini wewe Mungu amekupa neema ya kusikia habari hizi njema. Kwa hiyo katika ufalme, ili uitwe ufalme, kunazo falme mbili ambazo ni kubwa, ambazo zinatambulikana. Kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa giza. Kwa hiyo kama kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa giza, ni lazima yawepo mapambano, ni lazima viwepo vita. Kwa hiyo ukitambua hilo kama Mkristo, kama mwamini mwenye safari ya kwenda mbinguni, ni lazima utakaa makini, ni lazima utajihadhari na manabii wa uongo, utasoma neno, utamwomba Mungu, Utakuwa mwaminifu kwenye ibada. Wakristo wengi wamekuwa na ibada za mazoea, ibada anafanya Jumapili tu, wamekuwa ni washirika, ni waumini tu, wanachama kama CCM na Chadema, lakini uhalisia ndani yao hakuna. Lakini Mungu anataka watu walio serious, ambao wataheshimu ibada, ambao wataheshimu Mungu, watamheshimu Mungu, wataishi maisha ya kumcha Mungu, wataongozwa na Roho Mtakatifu, watakuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo mwanafunzi halisi ama Mkristo halisi ni mwenendo na matendo yake. Ni mwenendo na matendo yake. Matendo yako ndiyo yatakuthibitisha kuwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu ama sio mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo mwenendo na tabia ndivyo vitakavyotuonyesha kuwa wewe ni mwana wa Mungu ama sio mwana wa Mungu. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Hebu tufungue kile kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 7 mstari wa 13. Mathayo 7, Mathayo 7 mstari wa 13. Biblia inasema kwamba ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana. Nitarudia tena. Anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Oh, haleluya. Kwamba tuingie kwa kupitia mlango mwembamba. Tuingie kwa kupitia mlango mwembamba. Haleluya. Kwa kupitia mlango mwembamba. Maana upo mlango mpana ambao wengi wanauendea, na huo mlango ni wa upotevuni. Lakini anasema kwamba ile njia nyembamba waiendeao ni wachache na waionao ni wachache. Kumbe waionao ni watu ambao wamekaa katika hali ya kumcha Mungu, katika hali ya kumwishia Mungu, katika hali ya kutenda mapenzi ya Mungu. Leo na habari njema, ni bora uamue maamuzi sahihi kuliko kuishi maisha ya kuigiza. Unaigiza ni Mkristo, lakini matendo yako hayaendani na Ukristo. Yesu akawaambia wanafunzi, hizo mbegu njema ni wale wana wa ufalme. Ina maana kumbe usipokuwa na matendo mema, wewe ni wa uovu. Huwezi kuushinda ulimwengu kwa kuokoka tu, au kwa kuita mshirika wa kanisa fulani, au kuwa muumini wa dhehebu fulani. Huwezi kwenda mbinguni. Huwezi kwenda mbinguni, hapana. Kitachokupeleka mbinguni ni namna unavyomheshimu Mungu, ni namna neno la Mungu unavyolitii katika maisha yako, ni namna vile unavyompendeza Mungu. Oh, haleluya. Haleluya. Mstari wa 15. Mstari wa 15 anasema jihadharini na manabii wa uongo. Anatupa tahadhari. Kanisa linapewa tahadhari kwamba tujihadhari na manabii wa uongo. Watu wanaotujia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Haleluya. Kwamba tujihadhari na manabii wa uongo wanaokuja wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu, ni magugu, ni magugu. Yawezekanaje chemichemi moja itoe maji matamu na machungu? Haiwezekani, haifai hayo mambo kuwa hivyo. Yaani chemichemi itoe maji matamu na machungu, hicho kitu hakiwezekani. Kama ni maji machungu yawe machungu, kama ni matamu yawe matamu.
Haiwezekani ulimi wako utoe maneno mabaya na mazuri. Mambo hayo hayafai. Hao ni manabii. Neno la Mungu linatuhadharisha kwamba tujihadhari na manabii wa uongo waliovaa mavazi ya kondoo lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Haifai hayo mambo. Ili tuweze kuwatambua, tutawatambua kwa matendo, tutawatambua kwa mienendo yao, tutawatambua. Yesu analitahadharisha kanisa kwamba tutawatambua kwa matendo yao. Hebu ona watu walivyochanganyikiwa. Eti lazima anywe mafuta. Nani amekwambia Yesu yupo kwenye mafuta? Eti ni lazima ule keki ya upako. Umepungukiwa akili, umechanganyikiwa kwa sababu ndani yako hakuna neno, hakuna Roho Mtakatifu, hakuna neno la Mungu ndani yako. Neno linasema kwamba ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Sio manabii, sio wachungaji, sio maaskofu, sio mitume, bali anasema ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Na wewe ni miongoni mwa wanaoliamini jina la Yesu. Hakuna haja ya kufata vitambaa vya upako, hakuna haja ya kufata eti mafuta ya upako. Nikikanyaga mafuta ya upako ndipo nafunguliwa. Umechanganyikiwa, umekwisha kupandiwa magugu, moyoni mwako yamejaa magugu. Ulilala, adui akapanda vitu vigeni. Lazima niseme, lazima niseme kwa sababu ndio Mungu amenipa nafasi hiyo, kwamba tujihadhari nao. Mstari wa 21 anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Umeona eh? Umeona eh? Hii ni Mathayo 7:21. Anasema kwamba si kila mtu ambaye aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Umeona kwamba si kila asemaye Bwana Bwana, si kila anayesema Yesu Yesu anaokoa atauona ufalme wa mbinguni. Anasema kwamba kila afanyaye mapenzi ya Mungu ndiye atakayeona ufalme wa Mungu. Ndiye atakayeona ufalme wa Mungu. Si kusema Bwana, si Bwana Yesu asifiwe eti utakwenda mbinguni. Si kwamba kusalimia watumishi wa Bwana, kukaa na wachungaji na maaskofu kitakufanya uende mbinguni. Hapana, kitachofanya uende mbinguni ni kufanya mapenzi ya Bwana, ni kuishi kwenye maisha matakatifu, ni kuliishi neno, ni kuwa mwombaji. Hicho ndio kitachofanya uende mbinguni. Na si Bwana Yesu asifiwe, na si shalom zako hizo, na si kuimba. Mapenzi ya Bwana. Mstari wa 21 anasema, si kila asemaye Bwana Bwana ataurithi ufalme wa mbinguni, bali yule atendaye mapenzi ya Bwana ndiye atakayeurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya. Haleluya watumishi. Kwa tusipakane mafuta kwa kupitia mgongo wa chupa. Tuambiane ukweli ili neema ya Mungu iweze kututokea. Mstari wa 24 anakazia hapo. Anakazia. Anasema basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Haleluya. Muona huu mstari wa 24? Umeuona? Umeusikia? Ngoja nirudie. Anasema basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili ajengaye nyumba yake juu ya mwamba. Ina maana kwamba kila asikiaye haya maneno na kuyatendea kazi atafananishwa na mtu mwenye akili ajengaye nyumba yake juu ya mwamba. Ina maana ajengaye nyumba yake juu ya mwamba hataogopa maneno ya magugu, hataogopa kupigwa vita, hataogopa wanadamu watasemaje, hataogopa wa mataifa wanasemaje. Ataliishia kusudi la Mungu, kusudi la Mungu.
Kwa tunaona kwamba mtu aliyejenga juu ya mwamba, hata mafuriko yajapokuja, hatagharikishwa wala hataanguka, kwa sababu imani yake imejengwa juu ya mwamba, imejengwa juu ya Yesu. Kwa naona kwamba neno la Mungu ni sawasawa, likikaa ndani yetu linakuwa ni mtu aliyejengwa juu ya mwamba. Mstari wa 25 anasemaje? Anasema na kila alisikiae. No, mstari wa 25 anasema mvua ikaja, mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, haikuanguka, kwa sababu misingi yake imejengwa juu ya mwamba. Kwamba mvua zikaja, pepo zikavuma, mafuriko yakaja, lakini ile nyumba haikugarikishwa kwa sababu imejengwa juu ya mwamba. Kwa imani yako ili isiweze kuyumbishwa, isiweze kutetereka, ni lazima ujengwe juu ya mwamba, ni lazima ijengwe juu ya mwamba, ili majaribu yanapokuja uyashinde, changamoto zinapokuja uzishinde, manabii, mafundisho mabaya yanapokuja yasikuweze kukukumba au kukusomba. Haleluya, watu wa Mungu, naomba tuelewane kitu kimoja, kwamba imani ndiyo nguvu ambayo ipo inayomuimarisha. Imani yako itathibitika wakati wa mafuriko, wakati wa shida, wakati wa kujaribiwa, wakati wa kupitishwa. Tunaona Ayubu aliweza kushinda majaribu yake kwa sababu imani yake ilikuwa imejengwa juu ya mwamba, ilikuwa imejengwa juu ya Mungu. Imani yake aliweka kwa Bwana. Ndio maana kuna mahali pengine ukisoma anasema kwamba nalizaliwa uchi na nitakufa uchi, kwa sababu alijua aliyekuwa amempa vile vitu alivyovipoteza alikuwa ni Mungu, na alijua Mungu alikuwepo wakati vitu vyake vinachukuliwa. Wengi tunakata tamaa unapokuwa unapitishwa kwenye majaribu, unaona kama Mungu hayupo, unaona kama Mungu kakuacha. Lakini leo nataka nikutie moyo, kama unapitia kwenye wakati mgumu, unapitia kwenye shida, nasema hivi, songa mbele, kwa sababu Yesu yupo na wakati umekaribia wa kuinuliwa kwako. Wa hiyo shida kuacha, wa hilo jaribu kukuachia. Si wakati wa kuteteleka, si wakati wa kutarajia misaada ya mwanadamu. Unajua mwanadamu anaweza akakusaidia, lakini mwisho wa siku atachoka, ataanza kukutangaza kwa watu. Ni bora kusubiri msaada wa Mungu. Ebeneza Jabari anasema kwamba lile jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo kanisa, ama mimi mshirika, ama wewe, umejengwa juu ya mwamba. Hata majaribu yakija hautagarikishwa. Usifananishe na mtu mpumbavu atakayejenga nyumba yake kwenye mchanga, mvua itamsomba tu, kwa sababu nyumba yake ameweka kwenye mchanga. Kwa tunaambiwa tuzijenge imani zetu juu ya msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mstari wa 27 anasema mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba ikaanguka, nalo anguko lake litakuwa kubwa sana. Sasa hapa ni kwa yule mtu ambaye amejenga nyumba yake kwenye mchanga. Pepo zitakapovuma, majaribu yatakapomjia, ndipo atapoanza kuhama kituo cha maombezi mara wapi? Kwa sababu jaribu limesimama, kwa sababu nyumba yake imeanguka, na anguko lake litakuwa ni kubwa sana, kwa sababu imani yake haikujengwa kwenye msingi, ilijengwa kwenye mchanga. Kwa hiyo leo nataka tuambiane jamani, kwamba sisi ni mbegu njema, sisi ni nuru, sisi tunamwakilisha Yesu. Tusidanganyike na imani za uongo, bali tuambiane ukweli kwamba lengo letu ni kuishi maisha ya kumpendeza, ni kuiendea ile njia isongwayo ambayo waiendeao ni wachache na wanaoiona ni wachache. Mungu atusaidie. Lakini nalo neno la tumaini kwamba hujachelewa, kwamba hujachelewa. Neema bado ipo, neema bado ipo, Tumaini bado lipo. Usikate tamaa. Usikate tamaa kwa sababu ya maneno ya watu. Ili tuweze kuurithi ufalme wa Mungu ni lazima tuwe watii. Kwa hiyo usikate tamaa. Ili uweze kuona Mungu akikutokea ni lazima uwe mtii kuyafanya mapenzi ya Mungu, kuishi maisha matakatifu. Kwa ni lazima tuwe watii wa neno la Mungu, tuwe watii wa mafundisho, ili tuwe mbegu njema, tuwe wana wa ufalme. Imani yetu iwe thabiti, tusitetereshwe na imani za uongo na mafundisho ya kijinga na mafundisho ya kipumbavu, eti mpaka uombewe, uweke leso, upewe mafuta, upewe chumvi, kanyage mafuta ya upako. Huo ni upumbavu. Neno la Mungu ndio litakalotujenga. Ni kupungukiwa akili. Unadanganywa, unapewa kitambaa, unauziwa kitambaa, eti kina upako wa kukuponya. Wapi umesikia hiyo? Jina la Yesu halitoshi mpaka uweke viambatanisho. Yesu peke yake aliyekufa kwa ajili ya ulimwengu, aliyekufa kwa ajili ya dunia nzima, ili kila aaminie aokoke, apate ondoleo la dhambi, aurithi ufalme wa Mungu. Katika wokovu usisikilize maneno ya manabii uongo, usisikilize maneno ya magugu, yatakuponza. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Sasa nataka nifanye jambo. Mahali popote ulipo, unaweza ukafumba macho yako. Kama bado hujapokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukafumba macho yako kwa imani na ukanifuatisha haya maneno. Yesu akaachilia uzaliwe mara ya pili, umrudie Mungu wako. Umeishi maisha ya kichondoa, lakini bado huoni. Umeishi maisha ya kutompendeza Mungu, umeishi maisha ya dhambi, umekuwa na wokovu wa kuanguka. Leo umesimama, kesho umeanguka. Ni kwa sababu imani yako haijajengwa kwenye mwamba. Lakini leo imetokea neema ya neno la Mungu kwamba ni lazima tuishi maisha ya kumpendeza Mungu, tuishi kwenye mapenzi ya Mungu ili tumuone Mungu kwenye maisha yetu. Ni wakati wako sasa. Hebu ambatanisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako. Yesu, naomba unipokee, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kutokujua. Nimekukosea wewe, naomba unitakase, naomba unirehemu Yesu, naomba unirehemu Yesu. Ninarejea kwako, ninatubu, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuwa umeniokoa, kwa kuwa umenitenga, kwa kuwa umeniponya, kwa kuwa umeninusuru. Amina. Tulia niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe Mungu uliyefanya mbingu na nchi, ukamtoa mwanao Yesu wa pekee ili Bwana afe kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tazama Bwana, yuko huyu mtumishi wako ambaye amekiri kwa kinywa chake kwa Bwana uwe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa Bwana, namkabidhi mikononi mwako, ulinzi wako juu yake Bwana, mwatamie, mwatamie Jehova, kila kanyagapo, kila lifanyialo likafanikiwe kwa jina la Yesu. Sasa Bwana, namuungamanisha na madhabahu yako, mpokee Yesu Kristo, achilie rehema zako juu yake Bwana, mfunike kwa mbawa zako, mpe neema, mpe roho wa kumfundisha, amfundishe mapenzi yako katika jina la Yesu. Na mtenga na ule ufalme wa giza na yale mapepo Yaliyomfuatilia, zile nguvu za giza zilizomfuatilia, zile madhabahu za kifamilia zilizokuwa zikimfuatilia, na mtenga nazo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sasa ni mali yako, sasa amekuwa kiumbe kipya. Maana neno anasema kwamba ya kale yamepita, yamekuwa mapya, yakawe mapya sasa. Akaone kubarikiwa, akaone kuinuliwa, akaone uzima, akaone ushindi. Kwa wale wanaompiga wakapigwe, kwa wale wanaomuwinda wakawindwe wao. Amina. Mungu amekubariki na Yesu yuko ndani ya moyo wako. Waweza ingia kanisa lolote la Kipentekoste ambalo litakujenga, utaona ukifunguliwa na kuendelea kukulia wokovu. Sasa nataka na niombe na watu ambao wako na shida. Kama una shida yoyote, unataka Mungu akutokee, upate mtoto, upate mchumba, Mungu akutokee kwenye ugonjwa ulionao. Huenda unaumwa kansa, huenda unaumwa kifua kikuu, huenda unaumwa vidonda vya tumbo, huenda unaumwa kisukari, huenda unaumwa HIV, huenda unaumwa magonjwa ambayo mengine hata hayawezi kusemeka. Lakini wakati huu chukua imani. Yesu aliposulubiwa pale msalabani, alipopigwa, aliponyanyasika, alinyanyasika kwa ajili ya ulimwengu. Maana anasema kwa pale Kalvari yote yalikwisha. Pale Kalvari yote yalikwisha. Kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Sasa ni wakati wa kwenda kuponya. Sasa Bwana Yesu, wakati huu Jehova, naachilia neema ya uponyaji juu ya tumbo la mama yule, naachilia neema juu ya dada yule, naachilia neema kwa ajili ya mtu huyo liko ugonjwa katika jina la Yesu. Roho madhabahu za giza zilizoachilia utasa, zilizoachiliwa kutokuolewa, zilizoachilia umaskini, zilizoachilia roho ya kutokubalika, zilizoachilia laana juu yake, kwa jina la Yesu natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu kafanya upya zile figo zinazofeli zikaumbwe upya kwa jina la Yesu. Wanavaretalia, wanavaretalia, wanavaretalia. Bwana kaumbe upya, kaumbe upya, kaumbe upya, katoe kibali kipya, maana neno lako linauisha, na lituma neno likauishe maisha yake, likauishe ndoa yake, likauishe familia yake, likauishe kazi yake kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kila mapepo yaliyokamata fahamu zake, yaliyokamata maisha yake, yaliyokamata kazi za mikono yake, kwa jina la Yesu nazikemea kwa mamlaka niliyopewa, mamlaka ya Yesu ipitayo mamlaka zote, kwa jina la Yesu kawe mzima, kapokea uzima, kapokea uzima, kapokea uzima, kapokea uzima, kapokea uzima, kapokea uzima kwa damu ya Yesu Kristo. Naamini Mungu amekuponya. Amina, umepona. Fanya kile ulikuwa huwezi kufanya, fanya kile ulikuwa huwezi. Jaribu, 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 unafunguliwa. Roho anakuhudumia hapo hapo ulipo. Roho anakuhudumia hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo. Anza kuponya, anza kupona, anza kupona, anza kupona sasa, anza kupona katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo. Amina. Mungu awabariki sana wasikilizaji mnaonifuatilia. Mungu awabariki sana. Endelea kuniombea ili Mungu aendelee kutenda kazi pamoja na mimi. Kama utataka maombezi ama huduma yoyote ya kiroho, unaweza ukanitafuta kwenye namba zangu za simu ni 07 62 99 90 41. Namba yangu ya Voda ni 07 62 99 90 41. Namba yangu ya Airtel ni 07 88 03 78 71. Ni 07 88 03 87 71. Pia ukitaka kutembelea channel yangu YouTube imeandikwa Elia Mtishibi Online TV. Ukitaka kutembelea Facebook naitwa Elia Mtishibi, unaweza ukaingia hapo ukaendelea kufuatilia mhubiri, na Mungu akubariki sana. Tukutane kwenye wakati mwingine na kipindi kingine. Mungu akubariki. Mungu aendelee kubariki kazi za mikono yako. Amina, barikiwa sana.